Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwenye akaunti ya Nandy, baada ya Nandy bwana kuwa ameposti video akiwa na BILNASS huko Italy, wanakula bata, enjoy life is too good. Watu wanasema kwamba jamani, wale mamba turudini baharini, jua limeshazama hili. Wengine wanasema kwamba wale fisi turudini msituni, mapolini, maana tayari huku duniani watu hawatutaki kwenye makazi ya watu. Wengine wanasema kwamba wale ndege tupaeni angani, tupotelee huko tusirudi tena hapa ardhini. Kuna wengine wanasema jamani, wale sijui akina nani wale majini turudini baharini, huku duniani hapana, patufai. Kwa hiyo kila mmoja anaongea lake kutokana na jinsi ambavyo hawa watu wanavyopendana, alafu wao wakiangalia ni kama hawana mwelekeo. Yakaja akasema walai mnapendana jamani, mimi naombeni 300,000 tunadaiwa. Huyu akaja akasema kama nawakubali, kama unawakubali hawa jamaa like hapa. Yakaja akasema nice couple, kwa sababu kwamba kuoa ni raha sana jamani, BILNASS amenenepa. Huyu akaja akasema pesa ipo, kwa sababu kwamba jichanganye brother, kama hujaanza kuongea mwenyewe barabarani. So huyu hapa anasema kuoa ni burudani sawa, lakini kimpata yule ambaye wa kuendana naye. Ukijichanganya tu basi huyu hapa anasema kwamba soon unaanza kuwa unazungumza mwenyewe barabarani. Unazungumza mwenyewe, unaongea mwenyewe barabarani, unajua bwana nini na nini na nini. Unajua zile nini na nini na nini. Kwa ndio hivyo. Huyu akaja akasema kwamba da jamani, hadi raha mambo ya Italy hayo. Hadi raha mambo ya Italy hayo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kila nikimtazama Nandy na Nenga nabaki tu nalia. Maana mapenzi na hela kumbe vina undugu na nilikuwa sijui. Unaona bwana. So hii hapa anasema mapenzi na pesa na undugu of course. Ukitaka upate raha ya mapenzi unasikia nice couple sijui ni nini, ni kwa sababu wana hela, wanajispoil, wanavaa vizuri, wanapendeza na nini. Sasa kama una hela ndugu yangu inakuwa tena nice couple kivipi? Huyu akaja akasema na kana ya ketu amekaacha wapi? Kwa sababu kwamba kuna muda najiona kama mimi ni Zinja Troopers. Huyu akaja akasema pia kwamba acha tu dada yangu. Kwa sababu kwamba kila kaka anasema kila kaka anayeoa na kupunguza mapepe huwa anafanikiwa, bili kawa bonge. Huyu akaja akasema mayatima wa mapenzi. Huyu akaja akasema ngoja tunyamaze. Huyu akaja akasema kwamba karibuni mniungishe kabati nzuri na okay. Huyu akaja akasema kwamba wanaume kama BILNASS nasi tupo Kariakoo tunauza simu bila wanawake kama na kwamba wanaume kama BILNASS nasi kwamba wanaume kama BILNASS tupo. Hasa maandika wanaume kama BILNASS nasi tupo. Wanaume kama BILNASS tupo Kariakoo tunauza simu ila wanawake kama Nandy akaiki moja kulia. Yeye akaja akasema kwamba utapata tu huko huko Kariakoo wanawake pia kama Nandy. Yakaja akasema kwamba Wakenya wanasema eti Nandy na Nenga ni wa kwao. Yakaja akasema pia kwamba michezo hiyo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mtoto amebakia na nani? Yakaja akasema kwamba kwa hiyo sisi wengine tujiue au? Huyu akaja akasema pia kwamba kazura mimba Kigoma. Huyu akaja akasema wifi yangu Nandy tukavunje kibubu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kwamba mnatutambia Nandy na BILNASS maboss. Mimi naombeni kazi tu, naitwa RSM. Okay, sawa. Yeye akaja akasema pia kwamba tutafuteni pesa wazee. Huyu akaja akasema kwa kweli ndugu yangu. Na huyu akaja akasema pia kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha, njooni mnunue zawadi, mtafika huko pia msijali. So hapa anasema hata mbuyu pia ulianza kama mchicha. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba anasema njooni tu huku mnunuliane zawadi, maana anasema kwamba njoo tu mnunue zawadi maana huku ni parefu. Yakaja akasema mbona mimi huwa sifikishwagi kileleni jamani. Yakaja akasema kwamba huwa unapitishwa njia gani? Kwa sababu kwamba punguza mikopo na michezo utafika kileleni. Yakaja akasema kwamba mpenzi wako sio mwaminifu. Okay. Kwa sababu kwamba wewe hata Manzese tu mpenzi wako humpeleki. Yakaja akasema hivi mnajikuta akina nani nyie aisee majamaa. Yakaja akasema kwamba chanja mbuga njoo Paris tuyajenge.
Huyu akaja akasema ukiwa huna pesa bwana, unaweza sema wanachezea pesa, kumbe ni vile tu wewe hauna pesa, of course. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mswati. Huyu akaja akasema sema tu umeolewa. Sema tusikate tamaa watu ufa. Anasema sema tu umeolewa, sema tu sema tusikate tamaa watu ufa. Mwanangu BILNASS, una pisi kali kinoma. Huyu akaja akasema chafu pozi, sasa hivi una enjoy safi pozi. Huyu akaja akasema kapo kali Tanzania nzima. Huyu akaja akasema pia kwamba Romeo na Juliet. Huyu akaja akasema pia kwamba unajua kuvaa mpaka unajua tena, hujawahi kukosea. Kwa sababu kwamba kuna mimi hapa hata mikumi sijawahi kufika. Na huyu akaja akasema utafika tu siku moja kwa miujiza Mwamposa. Huyu akaja akasema pia kwamba anauza unene mai wangu. Huyu akaja akasema pia kwamba my favorite star, my Nandy, I love you so much my sister. Huyu akaja akasema nampenda Nandy wakati wa kazi ni kazi. Lakini rafiki yake mkuu ni BILNASS. Ndivyo inavyotakiwa, unampenda mpaka hapati nafasi ya kuwaza wengine. Big up sana Mama Naya na Bele. Huyu akaja akasema pia kwamba Mrs Maokoto. Huyu akaja akasema aisee, Nandy sina hata mia hapa, sijala wiki moja japo nipo kwenye wifi, dakika na SMS zimeisha. Huyu akaja akasema kwamba anauza dawa za kutoa vitambi ndugu zangu wa Tanzania. Huyu akaja akasema mambo ni poa tu, mtoto wa Kilimanjaro mswiti. Huyu akaja akasema pia kwamba du, watu wanaenjoy maulaya huko. Huyu akaja akasema kumbe ulikuwa huko pia. Huyu akaja akasema pia kwamba sikupingi tajiri Nandy. Huyu akaja akasema yatima wa mapenzi tulie na kitu mtu atapendwa. Anasema mayatima wa mapenzi tulie, tulie tu, kila mtu atapendwa, ila kwa sasa zingatieni mateso mnayoyapata, maana hakuna namna. Huyu akaja akasema pia kwamba kikubwa tunawapenda. Huyu akaja akasema secure your wig sister. Huyu akaja akasema pia kwamba wow, msikose kupata viwanja kwa bei rahisi Mkurunge Bagamoyo. Huyu akaja akasema pia kwamba mari safi kabisa, mtoto hamjui mtu mume, kwamba mtoto hamjui mtu mume bado. Huyu akaja akasema pia kwamba so beautiful, kwa sababu kwamba sister, unatumia mafuta gani? Huyu akaja akasema anatumia Shushi Products. Huyu akaja akasema mafuta yake yanaitwa Shushi. Huyu akaja akasema twende japo Moro na SGR. Mwingine pia akaja akasema Nandy Italy kwako ni kama bongo tu. Huyu akaja akasema nakumbuka aliomba kwamba waende Italy, kumbe kweli Mungu wangu. Huyu akaja akasema mara papo mkaachana. Huyu akaja akasema kwamba Nyegera Bukoba Kagera. Huyu akaja akasema oh, nasemaje? Anasema kwamba kinanda, kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba yani usingeshikilia hako kakofia kangesepa na upepo baharini.